Mambo yamezidi kupamba moto. Harmonize bwana ameamua kuchukua hatua kali za kisheria kwa watu wote ambao wameweza kusambaza picha na video za utupu ambazo zilikuwa zikisadikika kwamba yule mtu anayeonekana pale ni Harmonize, na kwa mujibu wake amekana na kusema si yeye, kwani zile picha zimeunganishwa na sura yake. Kwa hiyo kitendo hicho Harmonize kimemkwaza na amewatumia wanasheria wake na ameweza kumention baadhi ya peji za Instagram ambazo moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine zilihusika kuweza kumchafua na kusema anawachukulia hatua kali za kisheria. Kupitia Instagram page yake aliposti bandiko ambalo lilimention zile peji na kuelezea kwa namna moja ama nyingine namna ambavyo watawachukulia hatua, na kuna caption ambayo aliandika pale chini. Tuanze na bandiko ambalo liliposti, then nikusomee caption ambayo aliandika. Bandiko hili limeandika: taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongefu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa husika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Namba 1, baby underscore udaku. Namba 2, RAYVANNY. Namba 3, official Baba Levo. Namba 4, Diva the Boss. Namba 5, Juma Lokole 2. Namba 6, Bongo Trending underscore habari. Namba 7, Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba 1, tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia mabilioni ya fedha. Namba 2, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili mwaka 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Hiyo ndio ilikuwa taarifa kwa umma, bandiko ambalo Harmonize amelichapisha kupitia Instagram page yake na kuandika caption iliyosomeka hivi: taarifa kwa umma, video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe kusema kuwa 1, sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. 2, hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwaga naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahala popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje. Ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia tena, lazima kwa herufi kubwa, atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. 3, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Instagram. Watalipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Ilikuwa ni caption ya Harmonize baada ya kuposti bandiko lile, alilisindikiza na caption hiyo akimaanisha kwamba jopo la wanasheria wake wapo kazini ili kuweza kutekeleza sheria ifuate mkondo wake. Moja kati ya peji ambazo zimeweza kubainishwa hapo zikiweza kumchafua ni baby underscore udaku, kuna RAYVANNY, kuna official Baba Levo, kuna Diva the Boss, kuna Juma Lokole 2, kuna Bongo Trend underscore habari pamoja na Binti Kigoma, huku akiendelea kusema kuna nyingine nyingi ambazo majina yao yatazidi kutolewa baada ya kufikishwa mahakamani. Harmonize ameamua kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote ambao wamehusika kumchafua kwa namna moja ama nyingine. Kama ulihusika kuweza kusambaza, kuvujisha, kuposti kwa namna moja ama nyingine taarifa za Harmonize, basi kama utabainika, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo kama ulihusika, watu wanasema kwamba mwenzako akinyolewa za kutia maji, basi ujue pia utafuatia kwa kile ambacho Harmonize amekiandika. Wacha tuone itakuwaje. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kukuhabarisha kila ambacho kitatokea katika sakata hili la Harmonize kadri ambavyo litazidi kuendelea. Naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.